Watoto sita wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Geita kwa kusafiri kinyume cha sheria wakiwa wamejificha kwenye chassis ya basi la kampuni ya Happy Nation iliyokuwa ikitokea mkoani Kagera kuja mkoani Geita. Akitoa taarifa hiyo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita ACP Safia Jongo amesema watoto hao wamekamatwa mkoani Geita wakati wakisafiri kuelekea mkoani Mwanza kwa ajili ya kwenda kuwasalimia ndugu zao, huku hali ya nyuso zao zikionekana kugubikwa na vumbi. Kamanda Safia amesema jeshi hilo linaendelea na operesheni mbalimbali katika kuhakikisha wanadhibiti mianya ya watoto kusafiri kinyume cha sheria, huku akiwataka wazazi kuhakikisha wanaishi na watoto wao kwa amani na upendo.
Wakati wa ukaguzi wa kawaida mabasi yanapoingia stendi, jeshi la polisi liligundua kwamba kuna watoto wamejificha ndani ya basi la Happy Nation ambalo lilikuwa linatoka Bukoba kuelekea Mwanza, na jumla yao watoto ambao walitolewa waliokuwa wamejificha chini ya basi hilo walikuwa watoto sita. Mtoto wa kwanza anaitwa Kevin Rweyemamu, ana miaka 14, ni Muhaya na ni mkazi wa Ibwera Bukoba. Yeye huyu Kevin ameondoka kwa mama yake zaidi ya mwezi mmoja sasa na anaishi mtaani, lakini anapata chakula pale kwenye kituo cha Hekima pale stendi, na alikuwa analala pale stendi ya Bukoba. Lakini mtoto wa pili anaitwa Halid Nurshid Yunusi, naye pia ana miaka 16, naye ni Muhaya. Huyu Halid inawezekana akawa kama ndio kinara aliyewafundisha wenzake kuingia kwenye chassis. Kwa Halid yeye ni mara yake ya pili anasafiri kwenye basi kutoka Bukoba kwenda Mwanza kwa kutumia hayo mabasi mbalimbali, lakini akijificha kwenye chassis. Na yeye ndo aliyowaeleza wenzie kwamba unaweza ukasafiri kwa basi kwenye chassis. Mara ya kwanza alisafiri na akafanikiwa kufika Mwanza, lakini operation ilifanyika na alikamatwa na kurudishwa kwao Bukoba. Kwa hiyo hakupenda maisha ya kuishi na wazazi wake, kwa hiyo aliamua kurudi tena Mwanza kwa dada yake ambaye anadai na kaka yake ambao wako Nata. Lakini watatu anaitwa Laurian Leonard Bakakale, huyu naye ana miaka 13, mkazi wa Bumazi. Naye anasema mamake alifariki kwa baba yake. Baada ya mamake kufariki, familia ilimtelekeza, hivyo aliamua kuishi maisha ya kuishi stendi, na aliambiwa maisha mazuri yako Mwanza, na akaambiwa usafiri wa rahisi ni kwa kupitia hiyo chassis. Kwa hiyo ndio hicho waliingia kwenye hiyo chassis ya hilo basi kwa nia ya kufika Mwanza. Lakini mtoto wa nne anaitwa Amon Kasano maarufu Tefuruka, huyu naye ana miaka 15, naye ni Muhaya, mkazi wa Buganguzi Muleba. Naye pia ametoroka kwa wazazi wake muda mrefu na anaishi stendi ya mabasi. Na watano anaitwa Benson Charles Kamara, yeye ana miaka 14, mkazi wa Buyango Kiziba. Naye alikuwa anaishi na babake mdogo Kashai baada ya babake kufariki, lakini alitoroka huko kwa babake mdogo na anaishi stendi, lakini anafadhiliwa chakula na kituo cha Hekima hapo hapo. Anaitwa Leons Richard Alphonse, huyu ni mtoto mdogo sana wa miaka 12, naye anatokea Kisindi Kashai Bukoba mjini. Naye anavyodai ni kwamba mamake aliondoka na wadogo zake muda mrefu, na yeye aliachwa bila huduma na ndugu hana, kwa hiyo naye akaamua kuishi stendi hapo katika kituo cha Hekima. Alikuwa anakula lakini analala hapo stendi. Ila naye babu yake ambaye anadai yuko hapo sokoni anauza ndizi hapo hapo Bukoba. Kwa ujumla watoto hawa ni wale watoto wa mtaani ambao kwa namna moja ama nyingine baadhi yao ni watukutu, lakini baadhi yao ni kukosa malezi ya wazazi. Wazazi au familia kutelekeza. Baada ya mzazi kufa, wazazi au familia kutochukua nafasi ya kulea watoto. Lakini lingine ni hivi vituo ambavyo vinawasaidia watoto wenye mazingira magumu. Baada ya mtoto kutoroka au kumchukua na kumuhifadhi, hawafanyi sasa ufuatiliaji unaostahiki, na mwisho wa siku watoto wanarudi kuwa mtaani, na mbaya zaidi watoto hawa wanakuwa wahalifu. Tumewashikilia, tunawatunza ili sasa taratibu zifanyike za ustawi wa jamii pamoja na kuwafuatilia wazazi wao. Kwa wale ambao wazazi wao wako hai, wazazi tutawachukulia hatua kwa kushindwa kuwatunza watoto wao. Kama ambavyo tumewaona watoto wote wako chini ya miaka 18, Kwa hali hiyo ni jukumu la mzazi kumtunza na kumhudumia mtoto huyu na kuhakikisha kwamba maisha yake ya baadaye yanakuwaje. Na wazazi wa aina hii ndio wanaotutengenezea kizazi cha watoto wahalifu. Nitoe wito kwa wazazi kuwajua watoto wetu na kuwafahamu, yuko wapi, anafanya nini, ameenda shule, hajaenda shule, ili kumdhibiti na kuhakikisha kwamba unapata kizazi bora cha baadaye, ili awe mtoto mwema kama wewe ambavyo umekuwa na mpaka ukapata huyu mtoto, kwa sababu tusipofanya hivyo tunatengeneza taifa la watoto wa kihalifu, lakini pia kama tunavyojua watoto ni taifa la baadaye.